Mtazamaji wa Simamia TV, leo tumefika katika kijiji cha Murugarama na nimekutana na kijana ambaye ataenda kuzungumzia masuala mazima ya umeme katika kijiji chake. Kaka, habari yako?
Habari yangu ni nzuri ndugu mtangazaji.
Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Faida Ruranika.
Okay. Katika mtaa wako huu ama katika kijiji hiki cha Murugarama kilichoko kata ya Mabawe, wilaya ya Ngara mkoani Kagera, unazungumziaje masuala mazima ya umeme katika mtaa huu?
Kuhusu swala umeme ni kwamba nitazungumzia swala umeme katika mazingira ya aina mbili, kwa maana kwamba mazingira ya kwanza ni umeme wa kawaida ambao tunaambiwa ni TANESCO. TANESCO kwa maana kwamba shida yake yenyewe siwezi kuizungumzia sana, kwa maana kwamba ni mkatiko wa umeme wa mara kwa mara, lakini hii pengine naweza nikaizungumzia kama changamoto, lakini sio kero ya eneo moja. Kila sehemu kuna mkatiko wa umeme wa mara kwa mara, hiyo tumeshaizoea. Lakini shida nyingine ni kwamba, ndugu mtangazaji, shida nyingine ni kwamba kuna umeme ambao ni wa bei nafuu, umeme ambao wanasema ni umeme wa REA. Huu umeme wa REA ni kwamba ni umeme ambao tumekuwa tukipewa maelekezo kwamba vijiji vinakuwa kwenye mpango, kijiji kinawekwa kwenye mpango, baadaye zinaletwa nguzo, baadaye basi wananchi wanalipia gharama tu ndogo ambayo ni shilingi 27,000, then umeme anaiingiziwa umeme. Lakini sasa kwenye kijiji chetu shida iliyopo ni kwamba ukifuatilia unaambiwa kijiji chetu kipo kwenye mpango na tayari walikuwa walishasimika hata nguzo zinaelekea shule ya msingi Kukazuru, walikuwa washasimika nguzo na mpaka nyaya wakawa wameshaweka, ikawa inasemekana kwamba ni umeme wa REA umepita, na wananchi wakawa wanafurahi kwamba wamepitiwa na umeme huo. Kwa hiyo tulishangaa baadaye wanazing'oa hizo nguzo, lakini ndani ya kijiji chetu kuna waliofuatilia kutaka kuletewa huduma hiyo ya umeme. Walivyoenda ofisini kule wakaambiwa kwamba hamna shida, lakini walizungushwa kuzungushwa zungushwa, baadaye mwisho wa siku ikaonekana kwamba sasa hiyo huduma haiwezekani, ikabidi sasa waingie kwenye kugharamia umeme huu ambao ni wa TANESCO, ambao tunaweza tukasema ni tofauti na umeme wa REA. Wakati mwanzoni ilikuwa kwamba umeme wa REA unapita kwenye kijiji chetu. Kwa hiyo shida hiyo kwa kweli ndo naweza nikasema changamoto ambayo naiona kwenye kijiji chetu kwa upande wa umeme. Tulitamani sana sisi wananchi wa Murugarama tupate umeme wa REA ambao ni wa bei nafuu, lakini sasa serikali inapotueleza kwamba inawajali na watu wa vijijini kwa kuwapitishia umeme wa REA, lakini inakuwa ni kwenye maandishi na matamshi. Unapoenda ofisini kule huduma haipatikani, matokeo yake unarudi kugharamikia umeme. Unaambiwa mtu anakwambia aliambiwa kwamba atafungiwa umeme wa 27,000 wa REA, lakini baadaye anakuja kubadilishiwa, anaambiwa kwamba atoe zaidi ya 600,000, mtu anatoa. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni changamoto, ndugu mtangazaji.
Maombi yako ni yapi juu ya serikali lakini pia na viongozi ambao wanahusika kwa ujumla?
Maombi yangu ni kwamba kama serikali inatamka wazi kwamba inaenda kuwajali wananchi walioko hata vijijini kwa ajili ya kuwahudumia swala la umeme, kwa maana umeme wa REA, basi matamshi hayo yafuatiliwe hata kwa viongozi wao, kwa watu wao wa chini wanao watendaji kazi wao, kwa maana kwamba wao wanatamka kule juu, lakini huku chini yanayofanyika ni tofauti. Kwa hiyo maoni yangu ni kwamba watendaji waweze kutimiza kile ambacho serikali inakuwa imekiamua. Asante ndugu mtangazaji.